Katika Maisha na Afya wiki hii, vijana ulimwenguni wanataabika na tatizo la kukosa usingizi. Mtaalamu wa afya anaelezea nini cha kufanya ili kupata usingizi ulio bora. Jamii ya Eswatini inatafuta suluhisho la ukosefu wa maji safi. Vidokezo hivi na vinginevyo unavipata ndani ya Maisha na Afya hivi sasa. Naitwa Mkamiti Kibayasi, karibu kutazama Maisha na Afya. Usingizi unachukua nafasi kubwa sana na ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Na wakati huo huo basi, matatizo ya kukosa usingizi yanazidi kuleta wasiwasi miongoni mwa vijana duniani kote, ikijumuisha Afrika. Kulingana na utafiti uliochapishwa katika jarida la Sleep Disorders and Therapy, vijana wanashuhudia ukosefu wa usingizi mzuri katika nchi zilizoendelea kutokana na sababu kadha wa kadha, ikiwemo teknolojia ya hali ya juu pamoja na burudani. Utafiti huo unaonyesha katika ukanda wa Afrika, utendaji wa kitaaluma, uchumi na afya ya akili ni baadhi ya mambo yanayoathiri usingizi bora kwa vijana, na kwamba insomnia ndiyo shida kuu wanayoshuhudia vijana kwa wakati huu. Kulingana na kliniki ya Cleveland ya Marekani, takriban 10% ya idadi ya watu duniani wana shida ya kupata usingizi, hali inayopelekea kupata matibabu ya kiafya. Insomnia pia inaweza kusababisha mtu kuamka usiku wa manane na kupoteza usingizi. Wataalamu wa afya wanasema miongoni mwa mambo mengine yanaweza pia kusababisha suala hili ni kupata usingizi mzito wakati wa mchana, kuchoka na kuwa katika hali ya taharuki, ambapo inaweza pia kuongeza hatari ya matatizo kama vile kiharusi na unene kupita kiasi. Na vilevile katika kufahamu zaidi kuhusu suala la insomnia, hapa nimezungumza na mtaalamu wa afya ya akili kutoka Mombasa nchini Kenya, Dr. Mwingwa Sokwe. Anaanza kwa kueleza sababu zinazopelekea mtu kupata tatizo la ukosefu wa usingizi, yani insomnia.
Insomnia au kukosa usingizi ni kati ya shida ambazo tunaziita kama za kiakili ambazo ni neurosis, sio psychosis. Inaletwa sababu sana kwa sababu ya ule mzunguko ambao uko kwenye ubongo tunaoita circadian rhythm. Hiyo rhythm ikikosekana, ambayo ndio inatutawala katika kuamka na kulala na kula na kuishi, kwa sababu moja au nyingine inaweza kufanya sisi tushindwe kulala ambavyo inatakikana. Kwa hivyo tunasema hiyo rhythm inasema sasa ni saa ya kulala, sasa ni saa ya kuamka, sasa ni saa ya kula, sasa ni saa ya kuongea na kadhalika. Kwenye insomnia hiyo system haifanyi kazi vizuri, na mtu akienda kwa kitanda anashindwa, aidha hapati usingizi haraka au anaweza kalala, lakini ikifika saa 8 ya usiku anaamka, alafu anaweza kuamka alafu akalala tena. Lakini kuna wengine wanaamka asubuhi kama saa 9 hivi, na akiamka yani tena anashindwa kulala tena. Sasa hizo ni baadhi ya insomnia ambazo zinapata watu kulingana na yale ambao wamepitia. Kwanza wacha tuseme usingizi wenyewe ni kitu cha maana ambacho kimetengenezewa binadamu na wanyama wote katika hali ya kurudisha nguvu za mwili zilizotumika mchana kutwa. Kwa hivyo sasa usipolala unakuwa hupati ile tunaita regeneration, hupati nguvu mpya. Na kwa hivyo ukiamka utasikia umeamka umechoka, utakuwa huna nguvu na utakuwa raha pia ziko kidogo, na pia kwa sababu utakuwa na usingizi utakuwa huwezi kuwa na ile tunaita reaction time, yani kitu kikifanyika kwa ghafla, kwa mfano kama unaendesha gari au kama unaendesha mashini, unaweza ukakosea kwa sababu mwili wako uko nyuma.
Kwa hivyo kukosa usingizi kunachangia mambo mengi katika maisha yako na katika emotions zako, athari zako. Unasikia huna raha, naweza kufanyia hata ukawa na depression au ukawa na wasiwasi, ukawa unajisikia una wasiwasi, unasikia huna raha.
Tatizo la kifo cha ghafla miongoni mwa watoto ni tukio la nadra na la kutisha. Linaathiri takriban familia 400 nchini Marekani kila mwaka. Katika utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha New York cha Marekani, kinaeleza kuna matumaini mapya yanayoelezea baadhi ya sababu zinazopelekea madhira haya. Ripoti hii imeandaliwa na Aaron Renan na inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana wa VOA Swahili.
Familia ya Bigan ni moja ya familia nyingi zinazokabiliwa na kupoteza mtoto. Binti yao Rosie alifariki akiwa na umri wa miaka 2.
Rosie was so full of life.
Rosie alikuwa na maisha yake, alikuwa msichana mwenye furaha sana. Alikuwa akicheka kila wakati, alipenda kuwa karibu na familia yake.
Yeah, I mean, she was
Namaanisha alikuwa ndio jicho letu, maisha yetu yote yalimwangazia yeye.
Kile kilichoanza kama jioni ya kawaida ya familia iliishia katika musiba baada ya kugundua mwili wa Rosie usio na uhai mapema asubuhi iliyofuata.
Kwa sababu kadhaa, mimi ilitokea tu nikaenda chumbani kwake kumwangalia, ndipo nikagundua ni mgonjwa, kisha nikauweka mkono wangu juu ya mgongo wake. Hapo ndipo nikagundua kila kitu kimeharibika. Niligundua alikuwa hapumui na haraka tulimkimbiza hospitali.
Licha ya kumkimbiza hospitali, madaktari hawakuweza kufahamu sababu iliyopelekea kifo cha ghafla cha Rosie.
Mchunguzi wa matibabu aliwasiliana nasi ndani ya siku moja au mbili. Kwa kweli, matokeo yao ya awali hayakugundua chochote.
Kila mzazi anakumbana na jinamizi baya wakati fulani. Familia ya Bigan ilitafuta majibu. Mwamko waliupata kutoka kwenye utafiti wa hivi karibuni wa chuo kikuu cha New York, ambapo familia ya Bigan walikubali kushiriki kwenye utafiti huo. Watafiti walichunguza picha za kamera katika chumba alicholala Rosie pamoja na watoto wengine kadhaa, wakieleza sababu ya uwezekano wa kile kilichopelekea kifo cha ghafla. Kwa maelezo mafupi ni kifafa.
All five of the continuously videoed recordings.
Rekodi zote tano za video zilionyesha tukio la kutatanisha kabla ya ushahidi wa video ambao tulikuwa nao kwamba hakuna ishara yoyote ya mtu yupo hai. Tuliona tulikuwa na matukio mafupi ya chini ya dakika ambapo jicho lilifunguka, na hali hiyo ilimshtua kila mtu aliyekuwepo hapo.
Laura Gould anaongoza utafiti huu katika NYU. Yeye mwenyewe alimpoteza binti yake kwa hali kama hiyo ya kiafya katika kipindi cha miezi 15 iliyopita.
When a child dies,
Mtoto anapofariki unapata jinamizi baya zaidi kama mzazi. Kwa hivyo unakuwa katika hatari kubwa sana katika kipindi hicho, lakini baada ya kuitwa siku inayofuatwa hatukugundua tatizo lolote lililokuwa likimkabili. Hilo sio neno la kupokea, na wakati huo huo unajaribu kufikiria juu ya maisha ya kuishi bila kufahamu kile kilichopelekea kufika hali hii.
Matukio ya kitaifa yaliyoonekana katika rekodi za kamera za video pamoja na matokeo katika uchunguzi wa maiti autopsy yanaweza kuchangia uelewa mpana na uwezekano wa kuzuia majanga kama hayo.
Je, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza kutoka kwa vielelezo hivyo vya autopsy ili kutambua kile ambacho ni tofauti kuhusu watoto hao, na kisha tunaweza kutumia hilo kuelewa ni mambo gani hatari na kuwatambua watoto hao walio hatarini? Na ndio maana video hizi za kamera zimekuwa ushahidi wa kipekee sana katika kuunganisha hadithi hii.
Pamoja na ongezeko la idadi ya kamera za video katika vyumba vya watoto, kuna matumaini kwamba sababu za kweli za vifo hivi visivyoelezewa hatimaye zinaweza kujitokeza. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Inaelezwa kwamba asilimia 25 ya jamii za vijijini za Eswatini hazina maji safi ya kunywa, ni kulingana na shirika la misaada la Water Aid, na asilimia 40 ya jamii nyingine kama hizo hazina fursa ya maji safi pia. Ripoti hii imeandaliwa na Nokunyanya Musi kutoka Mapweni katika mkoa wa Lubombo, na Aida Isa anaisimulia zaidi kutoka hapa VOA Swahili.
Kila siku Jabu Gamedze hufanya safari ya kilomita 2 kwenda mto Mkhulubane.
Chanzo pekee cha maji kilicho karibu na nyumba yake huko Mafungwane katika mkoa wa Lubombo nchini Eswatini. Ingawa maji hayo ni machafu na njia yake ni hatari kutokana na wizi na unyanyasaji wa kijinsia, anasema kwamba hana njia nyingine ya kufanya.
Wakati misimu ya hali ya hewa inazidi kuwa na joto na ukame, maji tunayotegemea yanazidi kupungua. Kisima ambacho kimetusaidia kwa muda mrefu kinaanza kukauka na mustakabali wetu unategemea sisi kupata maji safi.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, joto la wastani la kila mwaka huko Eswatini limeongezeka kwa zaidi ya nyuzi 3 za Celsius kati ya mwaka 1961 na mwaka 2000. Mabadiliko haya yamesababisha kupungua kwa mtiririko wa maji katika mabonde ya mto mkuu na kuongezeka kwa matukio ya magonjwa yanayosababishwa na maji.
Lazima tuamke mapema ili kuchota maji kabla ya kwenda shule, na jambo hili linaathiri vibaya masomo yetu. Wakati tunafika shule tayari tumechoka na mara nyingi tunalala darasani.
Watoto wetu ni wagonjwa na maji yetu ni machafu. Hatuna njia nyingine ya kufanya na tunakunywa maji haya machafu, japokuwa tunajua yatatuletea magonjwa.
Mashirika ya misaada ya kimataifa kama vile WaterAid na World Vision International yanafanya kazi kushughulikia tatizo la maji huko Eswatini kwa kufadhili ujenzi wa mifumo ya kuchuja maji na visima vipya pamoja na kujenga vyoo na mabomba ya usafi. Idara ya serikali ya Italia ya ushirikiano kwa ajili ya maendeleo ya nchi zinazoinukia COSPE inashirikiana na watu wa Mafungwane katika ujenzi wa mfumo mpya wa kuchuja maji unaotarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni.
Wanatafuta matatizo yanayowaathiri yanayotokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Pia wanakuja na mapendekezo ya suluhisho juu ya namna wanavyoweza kukabiliana na kuyashughulikia matatizo hayo.
Mwaka 2023 serikali ya Eswatini ilitenga fedha kwa ajili ya kuimarisha miradi ya huduma ya maji ambayo itanufaisha zaidi ya watu 41,000. Aida Isa, VOA, Washington.
Huko Bordeaux, daktari wa upasuaji anawatuliza wagonjwa anaowafanyia matibabu kwa kutumia ubunifu wake wa sauti nyororo ambayo wagonjwa wengine inawasaidia kupata nafuu. Tazama ripoti hii ili nawe pia uweze kujifunza jambo fulani.
Chumba cha upasuaji na taa za rangi zinazotofautiana na sauti nyororo na ya kuvutia ya Aicha Ndoye akiimba nyimbo ya Whitney Houston. Daktari wa upasuaji wa Bordeaux ambaye anawatuliza wagonjwa ambao anawafanyia upasuaji anaishi maisha ya daktari na mwimbaji.
Mara ya kwanza nilipoanza kuimba nilikuwa daktari mwanafunzi, nilikuwa bado nasoma, na kwa kweli nilikuwa naimba nikiwa ninajisikia kama nimekata tamaa wakati mgonjwa anaposhindwa kupata usingizi kwa sababu ana wasiwasi na inakuwa vigumu kwake kuwa mtulivu. Nikafikiria wacha nijaribu kitu fulani. Kwa hivyo nikasema njia nzuri ni mimi kuimba.
Ndoye mwenye umri wa miaka 34 ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake ambaye amejihusisha zaidi katika masuala ya saratani. Alitoa albamu yake ya kwanza siku ya Ijumaa akiwa pamoja na wenzake wawili. Watatu hao Leso Soinens walifikia nusu fainali ya Ufaransa ina kipaji, na ndoto ya kushinda onyesho hili itakuwa hapo Disemba 22. Mahusiano maalum aliyonayo na wagonjwa wake kwa muda mrefu yamekuwa ni ndani ya hospitali tu, mpaka kanda ya video ilipopostiwa mwezi Januari kwenye mitandao ya kijamii na mkurugenzi mkuu wa GBNA Sante, ambayo ilijumuisha kliniki ya Bordeaux Nord ambako anafanya kazi.
Kuna lengo lake katika hili, sio tu kuimba, sio tu kuwafurahisha. Kwangu mimi ni tiba na wanaelewa hilo, na hivi sasa wanafurahia sana kuniona nikiimba. Wananiita nikawaimbie wagonjwa, wale wanaowaekea nusu kaputi wanazifurahia.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Nakamilisha Maisha na Afya kutoka studio namba 56 hapa Washington. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakutakia afya njema popote pale unapoangalia Maisha na Afya kutoka Washington.